Karibu Tuzo Online.
3 games, 2 wins, and a draw today. And the team is through to the semi-finals where you are, you know who you're going to face.
First of all, thanks God.
Okay. What can you say about the 3 games in the group stage?
Yeah. The first match we won 5-0. Second match we won 3-0. And today we get draw, oh, sorry, 2-2. We qualify to go to semi-final. I have a time think we prepare to play for the semi-final because I know that's semi-final is not easy like some of people to think. That is a competition. All of us, we came here to make sure to reach our target. So the game is over, so we go to prepare about semi-final against Police Kenya. That's all.
Swahili?
Mechi zote tatu zilikuwa ni nzuri, zilikuwa zina ushindani. Kama mwanzo tulishasema kwamba haya ni mashindano ya kumtafuta champion wa zoni yetu ya CECAFA, lakini pia ni kutafuta nafasi ya kwenda kuwakilisha zoni hii kwenye Champions League. Tulishinda mchezo wa kwanza goli 5, tukashinda mchezo wa pili goli 3, na leo tumetoka draw 2-2. Lakini kikubwa ni kwamba lile lengo la kuqualify kwenda kwenye semi final limefanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwenye hilo. Kwa hiyo tunaenda kujipanga jinsi gani tutakwenda kuikabili semi final.
Questions to the coach?
Kocha, ni mchezo wa kwanza ambao umeruhusu magoli mawili hii leo. Pengine ni kwa sababu tayari ulikuwa umeshakuwa kwenye hatua ya nusu fainali, kwa wachezaji walikuwa hawana hamu pengine ya mchezo wenyewe.
Hapana, siku zote lazima tuseme ukweli. Mchezo wa mpira ni mchezo wa ukweli na uwazi. Sisi wenyewe tumeconcede goal la kwanza mapema dakika ya kwanza tu. Ni utayari wetu. Hatukuwa tayari. Na kubwa ambalo lazima ni declare hichi kitu mbele za watu waelewe. Vijana wangu, hali hii ya Ethiopia inawasumbua mno mno mno. Mpaka leo bado hajaizoea inavyokuwa, lakini naamini kabisa mpaka tunafika kwenye mechi ya semi final tutakuwa tumekapa zaidi karibu siku 12 13. Nafikiri itatusaidia sana kwenye weather. Lakini kubwa ni kwamba sisi, angalia tunavyoanza na tunavyomaliza ni vitu tofauti. Tunavyoanza tunaanza tukiwa chini kwa sababu ile hali ya hewa inatusumbua sana. Mwisho wa yote watu wakishachanganya ndio wanapokuwa. Sasa leo tumewahiwa. Lazima ni declare hicho na nikiri. Dakika ya kwanza wametupata. Lakini baada ya kupata kurudi kwenye hali yetu ya kawaida tukasawazisha na tukaongeza goli la pili. Mchezo huu ulishafika, ilifika mahali mimi nilishasema, hata ndugu yangu hapa nilikuwa namwambia haya ni mashindano. Usimdharau mtu kwa jina lake au kwa nchi anayotoka. Tumeona leo. Kwa hiyo hii pia imetupa sisi picha kama somo. Mimi pamoja na technical bench yangu kuona kwamba hizi mechi mbili za mwisho ya semi final na final zitakuwa zina uzito kiasi gani. Tahadhari zote za kwenda kucheza na mechi kama hizo inshallah tutazichukua. Mungu ni mwema.
Coach, Kenya Police Bullets, how do you rate them? This is the next team you're playing. This is a team from Kenya. You also have quite a number of players from Kenya on your team. So it looks like it's going to be a very tough encounter. But from a tactical side, how do you rate them?
Obviously, I know that that game between us and Kenya will be very tough because most of our players will come from Kenya. You know, is it? So I know, but our players, I try to talk with the players to know this as this issue. I hope now we go to the semi-final because semi-final, you don't win the points, we need the result. So we're going to prepare for result. I know it will be the very tough game, but I hope the end of this game will reach our goal.
That same statement in Swahili.
Tunakwenda kucheza na timu kutoka Kenya. Naamini kabisa kwamba timu ya Kenya moja zaidi ya wachezaji tunacheza zaidi ya watatu, wanne mpaka watano kutoka Kenya. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na watu ambao wanafahamiana, wanaelewana, na najua kabisa mwisho wa yote mechi itakuwa ni ngumu. Tunalielewa hilo na kulifahamu. Naamini kabisa tutaenda kujitayarisha vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Okay, coach, we okay?
We good.